Na kupanga njama za kuchukua uongozi wa chama bila kwenda kwenye uchaguzi ndicho kilicho ugomvi wa Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo.
Taarifa ambayo sio za kweli hapo. Mimi nilivyofukuzwa Chadema nilikwenda mahakamani na mahakama ikatoa zuio la hatua yoyote isichukuliwe dhidi yangu mpaka kesi ya msingi itakapokwisha. Kesi ya msingi ilikwisha tarehe 18 Machi kama nakumbuka vizuri, 2015.
2015.
Na siku hiyo hiyo baada tu ya hukumu kutolewa kwamba nimepoteza kesi ile, aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Chadema ndugu Tundu Lissu akatangaza kwamba nimefukuzwa wanachama bila kurudi kwenye vikao vya chama, kwa sababu vikao vya chama ndio vinapaswa kunifukuza.
Tundu Lissu wanachama.
Lakini mara baada ya kesi, sababu kuna kifungu kwenye katiba ya Chadema ambacho kinasema kwamba ukienda mahakamani unakuwa umejivua wanachama
Wanachama. Ukishtaki chama.
kama TFF hivi na kwa kutumia kifungu hicho Tundu Lissu akatangaza kwamba nimejivua wanachama.
Wanachama.
Mimi siku ya pili niliandika barua ya kujiuzuru ubunge, na nilivyompelekea spika barua ile alishtuka, sema kwa nini unajiuzuru? Nikamwambia kwamba chama kimesema nimefukuzwa.
Chama changu. Chama ndio kilikufukuza ama wewe hata wewe Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ulitambua kwamba ukifanya hivyo ni kosa?
Na siwezi kung'ang'ania Nisiwezi kung'ang'ania kuendelea kuwemo ndani ya bunge wakati chama kimenifukuza. Kwa hiyo nikaandika barua tarehe 19 mwezi Machi, nikatoa hotuba yangu ya mwisho ndani ya bunge na nikaondoka.
Ya kuomba kujiuzuru.
Kwa hiyo ni tofauti, hizi ni kesi mbili tofauti. Kwamba mara baada ya kuwa nimefukuzwa nilikwenda mahakamani, mahakama ikatoa injunction, zuio, kesi ilipokwisha nikashindwa kesi. Chama kikanifukuza kupitia mwanasheria mkuu wa chama, na mimi nikakiri, nikaenda kwa spika. Spika angeweza kuandikiwa barua akagoma, lakini nikamuwahi spika Mama Makinda ofisini kwake na akamwambia, mwanangu, kwa nini unaondoka? Nikamwambia, mama, siwezi kung'ang'ania kukaa ndani ya bunge, sina uhalali kwa sababu nimefukuzwa. Kwa hiyo nikapeleka barua ile, nikapewa nafasi ya kuzungumza ndani ya bunge, nikatoka, nikamaliza, na iko on record. Star TV walikuwa wanatoa bunge live kipindi kile, naweza mkairudia ile hotuba kwenye kipindi hiki na mtaona. Sasa hizi ni issue mbili tofauti. Nakuja sasa kwenye issue ya wale wabunge 19.
19 wa Chadema.
Kuna mchakato wa ndani ya chama chao ambao umefanyika. Mchakato ule unakamilika baada ya vikao vya ndani ya chama kukamilika. Kamati kuu ya chama chao imewafukuza. Tumeambiwa, tumetaarifiwa kwamba wamekata rufaa kwenye baraza kuu la chama chao. Baraza kuu la chama chao halijakutana. Kwa hiyo mara baada ya baraza kuu la chama chao kukutana na kuthibitisha maamuzi ambayo yamefanywa na kamati kuu, kwa vyovyote vile hatua itakayowafanya wao waendelee kubaki bungeni, labda waende mahakamani kwa ajili ya kushtaki kwa mambo ambayo watakayoyaona wao wenyewe. Lakini katika hali ya sasa tuache Chadema wakamilishe michakato yao ya ndani.
Kawaida
Sisi hatuna mamlaka ya kutoa maoni kuhusu mambo ya chama kingine ambayo bado wanayashughulikia, na Chadema wenyewe wamesema kwamba baraza kuu litaitwa, litasikiliza rufaa zao na baadaye watafanya uamuzi. Mimi naamini kabisa kwamba Chadema watafanya uamuzi sahihi.
Ametaja wakati wa marehemu Chacha Wangwe kama sikosei, wakati wa Zitto Kabwe na kina Kitila Mkumbo. Ndugu zangu, kama mtakumbuka vyema, Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo, Zitto alikuwa naibu katibu mkuu wa chama, waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi katika chama. Tuliwafukuza kwa sababu waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi ya uongozi.
Nimewazungumza hapa juu ya misingi ya katiba yetu. Katiba yetu inatoa uhuru kugombea, kutangaza kwamba unagombea uongozi. Katiba yetu hairuhusu kukaa gizani au vichochoroni au mahali pengine na kupanga njama za kuchukua uongozi wa chama bila kwenda kwenye uchaguzi. Ndicho kilicho ugomvi wa Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo. Na Mheshimiwa Chacha Wangwe, wengi msiomfahamu, alikuwa rafiki yangu, mimi ndo nilimtoa gerezani 2004. Na yeye alifanya utaratibu huo huo, basically kupanga njama za mapinduzi. Tuna historia ya kubadilisha uongozi kwa kutumia uchaguzi. Hakuna sababu kwa wanachama kupanga njama za kufanya mapinduzi. Sasa maamuzi kuhusiana na masuala yote haya ambayo nimeyasema, kwa katika miaka yote ambayo nimekuwa kwenye kamati kuu, na nimekuwa kwenye kamati kuu miaka 20. Nilianza kama mkurugenzi wa sheria. Nilipoingia Chadema niliingia kwenye kamati kuu straight kama mjumbe wa secretariat, na sijatoka mpaka leo. Kwa nafahamu matukio yote ya chama hiki ya takriban miaka 20 iliyopita, na mengi nimekuwa mshiriki wake. Sasa kwenye chama cha siasa inapotokea kuna jambo linalohitaji maamuzi, na yamekuwa mengi, na yamekuwa mengi. Ikitokea jambo limeamuliwa kwenye chama, mmelifanyia uamuzi, limekubalika, ule ni uamuzi wa kwenu. Na maamuzi ambayo unasema nimeyatetea ni kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya chama. Sawa sawa. Swali la tatu amesema umekuwa makamu mwenyekiti, kiongozi mwandamizi kwa miaka mingi na sasa hivi ni namba 2. Unalizungumziaje hili? Ni kweli nimekuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 5 iliyopita, na kama nilivyosema nimekuwa kwenye kamati kuu kwa miaka 20. Hii miaka 20 imenipa fursa ya kutosha ya kufahamu wapi panavuja, wapi panahitaji marekebisho, wapi panahitaji maboresho. Sawa sawa. Sisi wote ni binadamu, na kwa sababu ni binadamu, tukifanya makosa, tukifanya maamuzi ambayo pengine baadaye yanagundulika kuwa hayakuwa sahihi, hayo maamuzi hayajaandikwa kwenye mawe kama zile sheria za Musa kwenye Biblia. Ni maamuzi yanayoweza kurekebishwa, na ni busara katika uongozi wa chama na uongozi wa taasisi kuangalia nyuma, hivi tumepatia yepi na tumekosea yepi, ili ambayo tumeyakosea tuyarekebishe. Na nachokisema ni hicho kwamba kwa yale ambayo nimeyaona katika kipindi hiki, Yenye kuhitaji marekebisho ni haya ambayo nimeyazungumza. Swali la nne linahusu ukomo wa madaraka. Ukomo wa madaraka ulikuwepo katika miaka ya mwanzo ya chama chetu, kwa pengine kwa wanachama wageni wasiofahamu historia ya chama. Hivyo vifungu vya ukomo wa madaraka viliondolewa mwaka 2006. Hii katiba yetu ya chama hii ni ya mwaka 2006. Tulitunga katiba mpya kabisa. Sasa kwa nini ukomo wa madaraka uliondolewa? Mimi nilipoenda kujenga chama Singida Mashariki, nafikiri nilikuwa mwanachama pekee wa Chadema wa wilaya. Kulikuwa hakuna viongozi, kulikuwa hakuna wanachama, kulikuwa hakuna. Fikiria tu kwenye mazingira ambayo mko watatu wanne mnagawana cheo. Wewe bwana, wewe utakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa katibu, wewe utakuwa mwenezi, wewe utakuwa mweka hazina. Katika mazingira hayo ambayo hakuna wanachama wa kutosha, hakuna viongozi, nafasi nyingi ziko wazi, ukiwa na ukomo wa madaraka utakuwa na chama. Katiba ilikuwa inasema ukomo ni vipindi viwili vya uongozi. Kumpata mwenyekiti wa wilaya shida, halafu umemwekea, akipatikana huyo unamwambia baada ya miaka 10 kabla hatujapata mwingine uwe umeondoka. Kuna chama hapo? Kwa hiyo busara ya mwaka 2006 ikatuambia kwamba lazima tuondoe hivi vifungu, vinazuia chama kukua. Sasa 2006 ilikuwa ni miaka 18 iliyopita. Waliozaliwa 2006 mwaka huu wamepiga kura za vijiji au mitaa, na mwaka ujao watapiga kura uchaguzi mkuu kama utakuwepo. Chama kimekuwa sana. Chama kimekuwa sana. Hakuna nafasi leo inayotolewa kwenye kisahani kama ilivyokuwa zamani. Leo ushindani ni mkali, unatisha. Mambo yanayofanyika kwenye chaguzi zetu yanatisha. Sasa katika mazingira hayo ya chama kukua, ya watu wengi kutaka uongozi, ukiendelea kuweka vipindi vya kutumikia havina mwisho, unatengeneza mazingira ya uongozi wa maisha, ya uongozi wa maisha. Unatengeneza mazingira ya watu kung'ang'ania madaraka, pamoja na matatizo yote yanayokuja kutokana na watu kung'ang'ania madaraka. Ndio maana nimependekeza kwamba katika mazingira ya sasa tulionayo ni muhimu tukarudisha ukomo wa madaraka. Huu ukomo utamhusu kila kiongozi, sio mimi tu. Kama nikichaguliwa mwenyekiti, manake na mimi utanihusu. Na yeyote atakayekuja baadaye atajua kwamba ana miaka 10 au mingapi itakavyoamuliwa ya kutumikia. Kusiwa na hii open-ended system ambayo hakuna possibility ya mtu kuondoka kama hataki kuondoka.
Na nimesema vile vile, ndugu zangu, chama kinahitaji mawazo mapya. Hao wazee walioanzisha hiki chama waliliona hili. Mzee Mtei mwaka 95 alikuwa ametumikia miaka 3 tu, hakuwa amemaliza hata hiyo temu yake ya miaka 5. Ana miaka 63. Akasema inabidi tutengeneze utaratibu wa kupata viongozi wapya, wa kupata damu changa aliyoiita kwenye kitabu chake. Na nafikiri hilo ni jambo jema. Kwani wakati hili wazo ni wakati wake umefika. Na sio kwenye uongozi wa chama tu. Nimesema kwenye ubunge na udiwani wa viti maalum. Fikiria ni kina mama wangapi ambao wangependa kupata fursa ya kuwa wabunge au madiwani. Bila ukomo wa madaraka, ubunge na udiwani utakuwa wa watu wachache sana. Na hilo halikuwa lengo la kuweka utaratibu wa viti maalum. Ili wengi zaidi wapate fursa hizo, inabidi tuweke ukomo wa madaraka. Ukitumikia miaka 5, utakuwa hujapata uzoefu wa kuzungumza bungeni. Unapata uzoefu, unapata na mtaji. Kama bado unapenda ubunge, kapambane jimboni ili wengine nao wapate uzoefu na manufaa yanayokwendana na uzoefu huo, au sio? Si hivyo? Kwa nini uwe wa watu wachache tu? Kwa nini nyie wengine mfanye kazi tu, lakini apofika kwenye mavuno wanaovuna ni wachache? Hii ni sawa sawa? Kuhusu masuala yanayohusu mfumo wetu wa uchaguzi, John ameuliza swali muhimu sana. Tunapataje nguvu ya kunyoosha vidole vya lawama kwa watawala wa nchi hii na matendo yao maovu kama na sisi tunayafanya? Wakristo sisi, mimi Mkristo, Wakristo kuna mahali pameandikwa, toa kwanza boriti kwenye jicho lako ili uone kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Tunahitaji chaguzi safi ndani ya chama. Period. Tunahitaji chaguzi huru na za haki. Katiba yetu ndivyo inavyosema. Katiba ya chama, viongozi wapatikane kwenye chaguzi zilizo huru na za haki. Lazima tupiganie uhuru na uhaki wa chaguzi zetu. Hatuna mbadala. Tusipofanya hivyo, tukidhulumiana sisi wenyewe kwenye chaguzi zetu, tutadhulumiwa vibaya sana na CCM kwenye chaguzi hizo. Kwa hiyo lazima ili tupate hiyo moral authority ya kusimama na kusema tunataka tume huru. Ndio maana nimependekeza tume huru kwenye chaguzi za chama. Na inawezekana. Kwani hatuna wanachama ambao wako tayari wasigombee lakini wawe wajumbe wa tume huru ya uchaguzi ya chama? Wako wengi tu. Kwani hatuna watu wenye uadilifu wa kutosha kufanya mambo haya? Kitu ambacho hakipo ni nini? Ni utaratibu huo. Tunahitaji tuutengeneze. Utakuwa ni utaratibu wa chama, yes, lakini lazima usimamiwe na watu ambao hawana maslahi Ya kiuchaguzi kwenye chaguzi zinazoendelea. Maslahi yanaharibu, yamevuruga sana chaguzi zetu. Nitakuwa nasema kitu cha ajabu. Kwa lazima tutengeneze utaratibu huru ili tuweze kusema tunataka tume huru, kwa sababu na sisi tunajua uhuru wa uchaguzi ukoje.